Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa baraka na kwa mema ambayo Mungu anatutakia katika maisha yetu na jinsi Mungu anavyotuongoza na kutulinda. Usikose kumwambia Mungu kitu juu ya maisha yako, juu ya maisha ya mlezi, hasa tunaposherekea siku ya upadisho wangu. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14, tutasoma 21 hadi 29. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi na kuwafunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Basi Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudia hali yake ilivyokuwa. Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji, lakini Mwenyezi Mungu akawasukumizia baharini. Maji yafunika magari pamoja na wapanda farasi, jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakunusurika Misri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na wa kushoto. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, somo letu la leo ni kuomba neema ya kugawa. The grace to divide. Neema ya kugawa. Unapogawa unapunguza. Lakini kwa njia ya kipekee siku ya leo ni neema ya kugawa, grace to divide our challenges, our problems. Neema ya kugawa shida zetu, changamoto zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, ni Waisraeli walikuwa safarini kwenda nchi ya ahadi, Kanaani, nchi ya ahadi. Mungu amewatoa utumwani, amewatoa kwenye mikono ya kina Farao, amewatoa kwenye mikono ya watesi wao. Sasa walipokuwa kwenye safari, walifika kwenye bahari ya Shamu. Huwezi ukatembea hivi kwenye bahari ukipita, maji yatakuua. Walipokuwa hapo, walimnung'unikia Mose kwamba ni afadhali ungetuacha tukufie huko Misri kuliko kuuawa hapa, kule ambako tulikuwa tunateseka.
Walipolalamika, Musa naye akafikisha ripoti kwa Mungu na majibu yakawa mazuri kwamba wasiogope. Mstari wa 14 sura 14, Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia katika maisha yetu. Wakati huu tunapoangalia Waisraeli, bahari ni changamoto. Nyuma Farao na timu yake na majeshi na wapanda farasi wake wanawafuatilia. Wanafuata, sio tu wafuata wacheze nao, wanafuata wawarudishe, wawamalize. Sasa Waisraeli wako katikati ya shida mbili, shida ya bahari, shida ya Farao na timu yake nyuma. Tunakuwa katikati ya mashida, tunashangaa tutapita namna gani? Itakuwaje niepuke hii mashida? Nitatokaje kwenye shida? Nitashinda namna gani? Hayo ndio mambo ambayo hufanyika katika maisha yetu. Ndio maana utasikia mtu akisema sina mbele wala nyuma, kwa sababu huko mbele anaona kuna shida, nyuma kuna mashida mengine. Sasa niko hapa katikati, umezingirwa na mashida. Lakini siku ya leo, kwenye maombi yetu ya leo, tunaomba neema ya kugawa, the grace to divide, kwamba ni neema special ya ambayo unapoinua mkono wako juu ya shida inagawanyika. Sio tu unapoinua mkono wako juu ya shida ziongezeke, hapana, zigawe, katakata, zipunguke, zipunguke, zikuachilie, ziishe. Hiyo neema Mungu aliiweka katika mikono za Mose. Ndio maana Mose alipoinua mkono wake, alipounyosha mkono wake juu ya bahari, Mungu akafanya kitu, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari, ukagawa ile shida ambayo ilikuwa mbele yao. Na kwenye hiyo shida Mungu akatengeneza njia, akatengeneza bahari, akatengeneza sio bahari, akatengeneza njia katika bahari, kwamba watu wa Mungu wako na mahali pa kupita. Watu wa Mungu wana mahali pa kufanya nini? Pa kupita. Aliwatengenezea njia ndani ya bahari. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kugawa bahari iligawa. Mose alinyosha mkono wake akagawa nini? Bahari. Lazima bahari tuigawe. Amina, lazima bahari tuigawe. Ninawaombea wana Padre Pio wote neema ya kugawa ile ambayo iko mbele yako, magonjwa, shida, bahari, tunaigawa. Tunapoinyosha mkono wetu, Mungu anasukuma huko, anatengeneza njia, tunapita. Yaani kile ambacho kilikuwa kimejiandaa kukumaliza, ama hata watu walikuwa wanajua hata huko mbele ninapokufukuza kuna bahari, hautapita, nitakupata hapo. Kuna wakati watu wanajua wanapokufukuza wanajua huko mbele kuna bahari, hautapita katika bahari, watakupata. Siku ya leo tunawatangazia hali ya hatari kwamba hata kwenye bahari Mungu ametupa neema ya kugawa. Tunaenda kunyosha mkono wetu juu ya bahari na kugawa bahari na kupita. Mungu anaenda kutengeneza njia, itapatikana njia kavu katika bahari. Na sisi Waisraeli, watoto wake Mwenyezi Mungu, taifa lake Mwenyezi Mungu, wana Padre Pio, tutapita kweli kwenye mashida ambazo watu wametusukumia, kwenye shida ambazo tuko nazo. Mungu anatengeneza njia kupitia kwenye shida, watashangaa tumepita. Tutagawa, tutengeneze njia katikati, Tutagawa, tutengeneze njia katikati, tuweze kupita, tuweze kuenda vizuri bila shida yote. Amina. Tuweze kusonga mbele bila shida yeyote. Hatutakwama mahali popote. Bahari tunaigawa. Bahari tunaigawa. Unapokatakata kitu kinapunguka, kinapunguka hata nguvu zake. The grace to divide. Tunagawa. Walifikiria wanakufungia. Walifikiria wamekumaliza. Walifikiria wamekuharibia. Walifikiria wamekufungia maisha. Lakini tunawatangazia siku ya leo kwamba hamtuwezi, sisi tunasonga mbele, bahari tunagawa, hizo mashida zinatuachilia, tunasonga mbele, tunasonga mbele, hazitakuwa na makali kwetu tena. Amina. Hazitakuwa na makali kwetu tena. Walitarajia tuangamie kwenye bahari, walitarajia bahari itumeze, walitarajia bahari itumalize. Tunawatangazia hali hatari, tunawatangazia mazuri yake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu wa Israeli ametuwekea neema ya kugawa, ametuwekea the grace to divide. Hamtatushika hapa kwenye bahari, badala yake hiyo bahari itawamaliza nyinyi, badala yake hiyo bahari itawarudia nyinyi, badala yake hiyo bahari itawapiga, itapambana na itawameza ninyi. Tutagawa tupite. Mtakapotaka kutufuatilia ili na nyinyi pia mtumie nafasi, Mungu tena atasema mkono uliogawa inua. Tutainua mkono bila huruma, na bahari itafunika, itawafunikia ndani, itawamaliza. Kwamba mavitu ambazo mlikuwa mmetupangia zitawageuka, zitawarudia nyinyi wenyewe. Familia zetu mlikuwa mnapanga ziangamie, zenyu ndio zitaangamia. Huduma mlikuwa mnapanga ikufe iangamie, zenyu ndio zitaangamia, sio sisi. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu aliye hai, na Mungu ambaye yuko hai anaenda kusimama na kila mmoja wetu. Tusiogope hata kidogo. Usiogope bahari. Tayari Mungu amekuwekea neema ya kugawa. Tayari Mungu amekuwekea neema ya kufanya nini? Ya kugawa. Nyosha mkono wako juu ya bahari, igawe, tengeneza njia. Yaani tunatengeneza njia kwa hiyo tu shida ambayo mmetuweka ndani, ambayo mmetutengenezea. Hapo tu ndio Mungu anatengeneza njia. Sikia aibu. Sikia aibu. Kazini wenzako wanakupangia vitu vibaya, wanaficha faili zako, wanafanya sijui nini, lakini kwenye hiyo confusion ambayo fanya hivyo, Mungu anasema nyosha mkono wako, gawa. Ukinyosha hivi mkono wako, wanagawa, unawagawa. Unapata wanakuja kuambia, oh, mimi sikuwa kwa hii mpango, oh, mimi sikuwa kwa hii mpango, alikuwa fulani alisema hivi, kwa sababu umenyosha mkono wako ukagawa. Amina. Gawa bahari. The grace to divide. Neema ya kugawa. Neema ya kugawa. Na tunapogawa bahari, tunajitengenezea njia yetu sisi Waisraeli, sio wa Misri. Njia ni yetu. Vile tumegawa njia kwenye bahari, ni sisi wateule taifa lake Mwenyezi Mungu ambayo nitakana tupita hapo. Watu wengine wakijaribu kupita hapo, itageuka itakuwa kaburi lao. Amina. Mose alipoinua mkono wake, alipounyosha mkono wake juu ya bahari, Mungu alivumisha upepo, kagawa bahari, ikagawa. Na Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu. Yaani hatutakuwa na tone hata la maji, tutapita. Kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Amina. Chezee Mungu. Mungu ni Mungu. Usichezee Mungu. Fikiria maji imeshika ukuta huku na huku. Usichezee Mungu na usicheze na neema ya kugawa. Ukishagawa, umegawa. Sasa kwa sababu tumegawa bahari, kwa sababu Mose aligawa bahari na anapita, Waisraeli wanapita, Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi yao. Wamisri, mnatufuatia njia haikuwa yenyu. Mungu hakuwa anawatengenezea. Mungu hakuwa anawatengenezea njia. Ni njia ya Waisraeli kupita. Kuna watu wengine wanakiona vitu fulani wanaanza kung'ang'ania. Wanaanza kung'ang'ania. Wanaona hii ni opportunity, wanaona hii ni fursa, ni fursa, tupite, tupite. Lakini hata wanataka kupita ili watufuatilie. Sio tu wanapita, wapite tu kwa usalama. Wanataka kupita wakitufuatilia. Endelea kutufuatilia sisi wana Padre Pio. Endelea kutufuatilia sisi wa Kristo, wa Israeli, watu ambao tunamcha Mungu, watu ambao tunamtumainia na kumtegemea Mungu. Endelea kutufuatilia. Tunatangaza hali hatari. Unapotufuatilia nyuma yetu, utakutana na fire. Unapotufuatilia, utakutana na moto. Unapotufuatilia, utakutana na fire. Naomba tu Mungu akatulinde. Wakutufuatilia ni wengi. Wakipata fursa ya kutufuatilia, wakipata nafasi ya kutufuatilia, pengine wanakutafuta hata kakosa hivi kazini, wakusumbue, wakutese. Siku ya leo tunakataa mambo yao. Siku ya leo tunakataa ratiba zao. Tumepewa neema ya kugawa. Kweli Mungu alifanya kitu. Walipoanza kuwafuatilia, Mungu aliwatia hofu. Wote wanaotufuatilia na watia hofu, uoga, wakose nguvu za kutufuata. Na pia Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Chochote ambacho mnatumia kutufuatilia, tunaanza kuikwamisha. Process, hatua zote ambazo mnafuata ili kutufuatilia, tunaanza kuzikwamisha, zianze kuenda kwa shida, zianze kukwama. Mbinu zenyu zote tunaziparalyze, tunazikwamisha. Mbinu zenyu zote ambazo mnatumia kututesa, tunazikwamisha katika jina takatifu la Kristo. Mpate shida kutufuatilia, mpate shida ya kufuata taifa lake Mwenyezi Mungu. Na Wamisri waligundua kama wamechelewa, kwamba tuwakimbia Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Waligundua kama wamechelewa. Naomba Mungu Wanaotupiga vita, wanaokuwa na ajenda ya kutuua, kutumaliza, kutuangamiza, wagundue kama wamechelewa kwamba unatupigania. Wagundue kama wamechelewa kwamba uko upande wetu, ili tuwamalize, ili uangamize. Kumbuka vile Mungu mwenyewe amesema Kutoka sura 14 mstari wa 13. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Hayo mashida tunayoona leo, hawa watu ambao wanatupiga vita, wanatuchochea kazini, wanatuendea kwa waganga, wanatuendea kwa wachawi, wanatufanyia vitu vibaya, hatutawaona tena. Ndio mara ya pili huo mkono ambao uligawa wa Mose, ndio Mungu anaambia tena, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi na kuwafunika wa Misri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Inua mkono, ukishagawa inua, angamiza. Achilia fire, achilia moto, achilia nguvu zake Mwenyezi Mungu, achilia mazuri yake Mwenyezi Mungu, achilia fire kabisa. Watu wasikufuatilie, watu wasikutese, watu wasifanye kwako mchezo. Na kweli Mose alinyosha mkono wake mara ya pili, na kweli bahari ikarudi pamoja. Kumbe neema ya unaweza gawa pia unaweza leta pamoja. Ni neema ya kipekee, ni neema ya kipekee ambayo Mungu anaweka katika maisha ya watu wake. Neema ya kuweza kugawa, neema ya kuweza kugawa. Ligawa, wakagawa na kugawa. Tumsifu Yesu Kristo. Na kweli Wamisri waliangamia, Wamisri waliisha wote. Jamani, nini nakutuma kufuatilia watu wa Mungu? Nini nakutuma kuingilia, kupinga ratiba ya Mungu katika watu? Mungu ameweka ratiba ya kuwakomboa Waisraeli, kuwaokoa Waisraeli kutoka utumwani. We ni nani ufuatilie? We ni nani ufuatilie? We ni nani ufuatilie kutaka kukatisha ratiba ya Mungu? Sasa wale ambao wanapinga kile ambacho Mungu ameanzisha, tunapojazwa na neema ya kugawa, tunapojazwa na neema ya kugawa, tunapojazwa na hiyo neema ya kugawa, tunaomba Mungu atusaidie, kwa sababu wengi wanajitokeza kupinga ratiba ya Mungu katika maisha yetu. Mungu anafungua mambo mengi, Mungu anatuwekea vitu vingi, lakini wengi wanataka kuipinga. Kupitia neema ya kugawa tunawamaliza. Kupitia neema ya kugawa tunawamaliza. Wanaotufuatilia kwenye taasisi, sijui wapi, kwenye kazini, tunapoinua mkono wetu neema ya kugawa, wachanganyikiwe, wagawane, Wagawane, wajipate wengine wako na haya maoni, wengine wako na haya maoni, umebaki unapita katikati, wanachanganyikiwa. Wanasema wanakufuta kazi, hawa wengine wanasema hapana tusimfute, mwingine anasema tumfute, wengine wanapata kikao kinaisha, unapita katikati. Neema ya kugawa. Kwa hivyo tunagawa, tumia hii neema ya kugawa. Tumia hii neema ya kudivide. Kagawe na kasonge mbele. Kagawe, kasonge mbele. Huku nyuma kuna wanaokufuatilia. Mungu amekupa neema ya kugawa kwa sababu Farao wanakufuatilia nyuma. Mungu amekupa neema ya kugawa kwa sababu kuna watu wachawi wanakufuatilia, watu wa hila wanakufuatilia, watu wanakuchukia, maadui ni wengi, wanakupeleleza, wataka kujua umeenda wapi, umefanya nini ama unafanya nini, wanakufuatilia. Lakini tumia neema ya kugawa kumalizana nao. Tumia neema ya kugawa kupambana na watu. Tumia neema ya kugawa kujipatia ushindi katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu asimame na kila mmoja wetu. Jamani, tumieni neema ya kugawa. Gawa hiyo bahari ambayo iko mbele yako igawe. Kama ni mtu ambaye anakusumbua, gawa na achilia fire. Mgawe, mgawe, pita katikati. Wagawe, pita katikati hiyo shida. Mungu atengeneze njia kwenye bahari. Mungu atengeneze njia kwenye shida. Mungu atengeneze njia kwenye changamoto. Mungu atengeneze njia katika mambo mengi. Mungu atengeneze njia katika mambo mengi ambayo inakukumba wewe, inakufuatilia wewe. Ukiweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, ukiweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, hiyo neema ya kugawa itakufungulia njia. Hiyo neema ya kugawa itakupa ushindi. Hiyo neema ya kugawa itaaibisha wanaokufuatilia. Amina. Wanaotufuatilia tunataka tuwakomeshe, tunataka tuwaaibishe, tunataka tuwasambaratishe, wasipate nafasi ya kututesa tena, wasipate nafasi ya kutusumbua tena. Neema ya kugawa inafanya kazi. Neema ya kugawa ifanye kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ameamua kukubariki, lakini watu wengine wanataka kuweka vitu mbele ili usibarikiwe. Nyosha mkono wako, gawa, pita hapo katikati, songa mbele, na tena nyosha mkono iwamalize. Usipembelezane na wanaokutafuta kukumaliza. Kwa hivyo ninawaombea hiyo neema ya kugawa iwe katika mikononi mwenyu, iwe katika maisha yenu. Neema ya kugawa ifuatane na nyinyi. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote ya shetani. Kweli usiku wa leo, maombi yetu ya leo, kila mmoja wetu tuombe Mungu atujaze na neema ya kuweza kugawa. Tusipogawa, hiyo shida itaendelea kuwa kubwa, hiyo bahari itaendelea kuwa kubwa. Igawanyishe, ikatekate kwa vipande, katakata kwa vipande, na maombi itakatakata. Kumbukeni vita zetu ni vita za kiroho. Sisi tunapigana nini? Kiroho. Kwa vile tunapigana kiroho, Mungu mwenyewe atatutetea. Kwa vile tunapigana kiroho, Mungu mwenyewe atatupigania. Kwa hivyo tuombe hiyo neema ya Mungu iwe juu ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli na waombee neema ya kugawa. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu lake Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo.
Nakushukuru kwa watoto wako wana Padre Pio. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwamba tunaposali unajibu maombi yetu kwa njia ya kipekee. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia na damu takatifu Yesu Kristo juu ya watoto wako. Naachilia sasa, ushushe neema ya kuweza kugawa katika mikono za wana Padre Pio. Mungu, mbele yetu kuna bahari, mbele yetu kuna bahari. Tunaitisha neema ya kuweza kugawa, tunaitisha neema ya kuweza kugawa into pieces, kuweza kugawa hizo vitu, neema ya kugawa bahari, neema ya kugawa hizo mashida ambazo zinatufuatilia. Hiyo neema tunaitisha katika maisha yetu, hiyo neema tunaitisha katika mikononi mwetu, kwamba Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Mungu akatutetee na kutupea neema, akatupe nguvu tukaweze kugawa bahari. Bahari tunaigawa, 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 tunaigawa kabisa katika jina takatifu la Kristo. Hakuna cha kutufungia chini, hakuna wa kututesa tena. Hiyo neema ya kugawa ambayo tumeachilia, naomba ikatembee kabisa katika maisha yetu, ikatembee kabisa, ikatembea kabisa katika mikono zetu. Aina yote ya bahari ambayo iko mbele yetu tunaigawa into pieces, tunaigawa vipande vipande, tunaiyeyusha, tunaiyeyusha na kuimaliza. Haina mamlaka juu ya maisha yetu, haina mamlaka juu yetu sisi. Hizi ni watoto wa Mungu. Kwa vile tunamtumainia Mungu, kwa vile tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tunaomba tu ushindi mkubwa wake Mwenyezi Mungu kuonekane, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ionekane. Tunapogawa, tunaondoa magonjwa, tunaondoa mabaya, tunaondoa giza, tunaondoa vitu za kishetani, tunaondoa vitu zote za kishetani, vitu za kutesa watoto wake Mwenyezi Mungu, tunaziondoa katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu ya Yesu Kristo ikatembee, ushindi na miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ikaonekane. Mungu, naomba ukatetee na kutetea kabisa katika maisha. Usiache watoto wako wateseke, usituache tusumbukane, usituache tusumbukane hata kidogo. Na achilie neema ya kuweza kugawa. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema katika jina takatifu la Kristo. Pokeeni hiyo neema ikawashukie in the mighty name of Jesus. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uonekane kwenyu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, fikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu ili Mungu akatujaza na hiyo neema ya kuweza kugawa. Mama Bikira Maria, tuombee hiyo neema. Watakatifu watuombee, malaika na walinzi wafanya kazi katika maisha yetu. Ushindi mkubwa na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote ya shetani. Pokeeni amani na pokeeni nguvu nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Kweli Mungu akawajaze na neema ya kuweza kugawa bahari. Siku ya leo tunaigawa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli Mungu na akawajaze na neema ya kuweza kugawa, ili tukagawe aina yote ya bahari ambayo iko mbele yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Tuombe hiyo neema jamani, ombe hiyo neema tuweze kugawa bahari. Nawapenda, tuzidi kuombeana. Asanteni sana na asanteni kwa sala zenu, hasa ninaposherekea siku yangu ya upadirisho. Mbarikiwe sana na pia mpokee baraka za kikuhani. Nimewasomea misa na Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana.